Kitengela, Quiver Kitengela, let me tell you, I've just come home and first of all, I want you to comment if you're a waitress and you're always harassed in these clubs because these managers are taking advantage. How do you fire people because they refuse to sleep with you? How do you make people's life miserable because they have refused to sleep with you? Quiver Kitengela, you know yourself, you have been making girls miserable. Hakuna mtu mwenye anaweza work in peace because they have not given themselves to the manager. Kwani who are you? You don't have kids. You don't have girls. People are trying to make a living genuinely. And you're there. You're making girls sleep with you. And when they don't, you make their life miserable. Who are you? Who are you?
Well, oh my God, guys, this is so sad. And for sure, and to talk the truth, this what have been happening. But watu huwa wanaogopa sana to raise issues like this, kukuja maybe kwa mtandao or maybe unakuwa harassed, unaona hiyo kazi utatupa, na we unakaa pale unaona instead nitupe hii kazi, heri nipeane mwili yangu. It's very sad. Shame on the manager of Quiver Kitengela. Hakuna but for real, this really what happens. Acheni niwaambie, ukienda kwa ofisi mingi za serikali, mahali unataka kazi, kama unataka kufanyiwa kitu, tuseme unataka about maybe your birth certificate, whatever. Na nimetaja birth certificate, guys, cause mimi I have an experience. So kuna time nilikuwa nataka birth certificate yangu ya mtoto wangu. Kuna mahali kulikuanga na shida ya majina hapo, and nikaenda kwa chifu wa kwetu, na nikienda by the way kwa chifu wa kwetu niliongea na sistangu, sistangu akaniambia na huyo chifu wa huku yani akuange mtu mzuri, unaona. Akaniambia kukusaidia atakusaidia, na wewe sasa kitu yenye atakuuliza mwili wako, cause acheni niwaambie, yani ilikuwa something kinda difficult. Yani si ati ni kitu yenye haigesaidika, ni kitu yenye alikuwa anafaa nisaidie, but utapata angenisumbua sana ama aniambie hata nisaidia, cause anajua hiyo kitu ilikuwa ipass through yeye, unaona, cause ni kitu yenye lazima ikuwe signed by chief ndio niweze kubadilisha majina. So sistangu akaniambia ukienda kwake uende na ujanja, cause huyo lazima atakuitisha kuma, lazima. Akaniambia ako 100% anafanyanga hivyo, na akaniambia na ujue pia ni mgonjwa. So mimi ndio huyo mpaka kwa chief nikaenda. Chifu wa, sasa mi hakuwa ananijua cause nimekaa sana Nairobi, nilikuwa nimekaa sana Nairobi, nikienda yeye hakuwa ananijua. Like unajua kuna venye huwa mnajuana watu wa kijiji nini, yo maybe chifu wa kwenu anaweza kuwa maybe anakujua. So mi nikaenda nikamwelezea, nikamwambia mi nimetoka hii familia na nataka anisaidie na birth certificate. Chief akaanza kunichatisha mtu wangu. Chifu anataka nini? Ndio anisaidie, anataka kuma. Sasa pale ilibidi nicheze kama mimi. Ilibidi nicheze kama mimi. Mi nikamwambia we fanya hivi, nitengenezee, alafu wewe tutajua venye kutaenda. Tuta communicate. Nikamwachia namba yangu, nikamwambia wewe unaona ikitoka tu, baadhi ikitoka mimi hata nitakuongezea pesa. Ni kuma na nikuongezee pesa juu. But in my mind nilikuwa najua cause sister yangu alikuwa ameni-explain ya kila kitu. So chifu wa kwangu ndio huyo, akaenda akanitengenezea, alafu unfortunately akapiga simu yangu, sasa hakunishika. That time nilikuwa nimetravel, so hakunishika simu yangu, namba yangu haikuwa inaingia. So venye alinipigia akaona hanishiki, alikuwa anajua baba yangu, so ilibidi apigie. Sasa unajua amekuja, nimefurahia, ako na birth, atapata kuma, eh? So akapigia babangu akamwambia niende nichukue birth certificate. Na sasa babangu akanipigia akaniambia anapigiwa simu, anaambiwa birth imetoka.
That time sasa nilikuwa nisha travel, nilikuwa Iraq. Watu wenye mmekuwa mkinifuatilia mnajua like nilikuwa nafanya kazi Iraq for so long, a long period. Yeah, so mimi nikatuma babangu nikamwambia, "Enda unichukulie hiyo berth." Lakini sasa ilibidi nimtume na pesa ndio akubali kumpatia, unaona? So nilimtuma na nikampatia do na akaenda akanichukulia berth. But acheni niwaambie, kama singemwambia, "We fanya tu nini nini uoe, mi nikipata berth haina shida, we tutajua," hangekubali. So wasichana wengi a lot of girls are going through this harassment. Especially ukienda kuomba kazi kwa ofisi za serikali, mwenye unapata pale unamwambia unataka kazi, anakuangalia. Kitu ya kwanza yenye wanaangalia, we ni kabila gani? Kitu ya pili, anakuitisha mwili wako. Ukikosa hiyo kazi hutapata. Hutapata. Unasikia huyu msichana anakuwa harassed. By the way, hata kuna msichana pia rafiki yangu alikuwa ananichapia story, akaniambia alikuwa ameajiliwa kwa kiwanda sasa ya kutengeneza mbao hizi za kujenga. So pale kwa kiwanda au ma managers walikuwa analala na wasichana wote wenye walikuwa pale. So yeye ni that church girl, so hakukubalingi. But let me tell you, huyu msichana alikuwa anaonewa, alikuwa anatukanwa, msala yake ilikuwa inakarishwa, yani au ma managers walikuwa wamemchukia sana, yani hata walikuwa wanamfanyia madharau, ile madharau like hata wanaweza buyia hawa wengine lunch na wasimbuyie, wanamfanya toto toto madharau. Sasa huyo msichana ilibidi tu aache kazi cause yani alikuwa tired ya kuonyeshwa hiyo madharau, unaona? So acheni niwaambie kitu ya kwanza nasemanga, na mimi nilijifunza na ile like sasa tuseme kazi yangu ya kwanza yenye nilifanya for a long time, hiyo ndio kitu yenye nilijifunza. Huyu mtu mwenye amekuajiri ndio ameajiri Kenya mzima? Yes or no? No. Huku nje kuna opportunities mingi sana. Si lazima ulale na mtu ndio ufanye kazi. Si kusema ati ukikosa kufanya kazi pale hutawahi fanya kazi milele ama hutawahi fanya kazi mahali pengine, eh? Hata maybe hiyo opportunity Mungu anataka uone chenye utaona hapo. Ukikataa utoke, utaenda na utapata mahali kwingine na utapata kazi mzuri. And let me tell you guys, hata ukikubali lazima kutakuwa na challenges. Cause unajua sasa ukishakubali, yani ni kama umejifunga. Ule mtu anajua weakness, all your weaknesses, so he can treat you in any kind of manner. Akitaka atakutumia kama takataka. Na hii time ingine atakuja hata kukataa na pesa yako. Wasichana wengi sana, by the way, it happened like that. Mi nimekaa Gulf, nimekuwa nikisikiza stori za wasichana. Boss wake anamwambia anataka alale na yeye. Akishalala na yeye, kutoka hapo yani unajua sasa, kwanza akilala na yeye lazima aonyeshe bibi yake hampendi ama hataki kulala na yeye. So inakuwa kumtuma, kumfanyisha kazi mingi, kumtukana hata mbele ya bibi yake. And behind the scene anakuja anakula huyu msichana, anamwambia nakupenda, but cause hataki kuharibu ndoa yake, the time the wife is there anajifanya yeye ni mzuri sana, unaona, ni mbaya sana kwa msichana, but behind the scene anaenda anaambia msichana venye anampenda. Unaona sasa nani atakuwa anateseka? Wewe ndio utakuwa unateseka the whole of your life. So ukiona mtu anakuambia ati umpatie hiyo kuma yako ndio akuajiri kazi, achana na yeye, mwambie kazi, we si we umeajiri Kenya mzima kazi, watu bado wanafanya kazi. Na wanaume wenye unajua in by the way inakuanga sana kwa wanaume, sisemi hakuna wanawake, but namba kubwa ni wanaume. Those men who treat girls like that, shame on you, shame on you. Na nyinyi wasichana msipende ati like vitu rahisi rahisi, ati lazima nini ufanye hiyo kazi ndio upeane kuma. No. Try your best, fanya kazi hata kama sio hapo, enda mahali pengine utafute kazi. Go somewhere else utafute kazi, si lazima ufanye kazi hapo ndio upeane. I'm happy for that girl cause yeye mwenyewe alikataa kabisa. You know, she's not cheap.
Ni mtu mwenye anajijua, ni mtu mwenye anajielewa. But I'm happy guys to hear that the manager of Quiver amefutwa kazi. May he rot in hell, cause huyo ni mnyama. Unafikiria huyo amelala na wanawake wangapi? Cause najua tu lazima, na ujue hata ukilala na yeye, hata si kusema ati cause umelala na yeye hata kufuta kazi. Ha? Atalala na wewe na bado atakufuta kazi. Kwa hivyo hata heri ukatae akutreat vibaya kama umekataa, kuliko ulale na yeye na akutreat vibaya kama ushalala na yeye. Ni aibu, ni aibu. Wasichana, acheni tujipende. I'm happy for that girl mwenye alikataa na akakuja kwa social media kusema that what really happens, not even in those clubs. Hii kitu iko kila mahali. Iko kila mahali. So guys, mi nitaachia hapo. Just drop a comment useme kama wewe kuna mtu mwenye awai kuomba ndio akufanyie kitu, kuna mtu mwenye awai kuambia nionjeshe ndio nikufanyie kitu. Do that really happen? Ama ni kwa huyo msichana wa kwanza? So guys, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye.